Kwamba vyombo vinawabeba baadhi ya wagombea, vyombo vinawaonea baadhi ya wagombea. Je, walichokipata kinafanana na kile ambacho vyombo vya habari vilionyesha kwamba huyu ndio mwenye nguvu, huyu hana nguvu, huyu hastahili kupewa coverage kubwa kwa sababu hana nguvu? Ndicho kimetokea baada ya matokeo. Tunauanzia mjadala Dar es Salaam.
Asante Doto, nakushukuru kwamba tumekupokea vizuri sana na tumekuelewa kile ambacho umekizungumza. Ni kweli kabisa, hata hapa Dar es Salaam pia tuna tatizo la tuna hali ya mvua naye inanyesha, na mgeni wangu mwingine ambaye hajatokea mpaka hivi sasa, lakini naye hapa Dilunga samani, naye hapa Isango ambaye nitaendelea naye kama ulivyozungumza ili aweze kutujibu hayo ambayo tumeyaweka. Isango, umemsikia Doto akieleza. Je, tuliyoyaandika au mlioyaandika hadi hivi leo yanakisi na hali halisi iliyojitokeza?
Kulingana na swali la Doto kwamba yameakisi uhalisia au hayajaakisi uhalisia baada ya matokeo, ninazungumza kwamba ninaomba tu kidogo ni dhana ya alivyozungumza Doto, anazungumza kwamba kuna wagombea walikuwa wanabebwa na wengine walikuwa wanaandikwa sana na wengine walikuwa hawaandiki sana, lakini matokeo yalivyotoka mpaka sasa hivi tumebaini kwamba ushindani uliokuwa mkubwa kati ya unapozungumzia katika swala la kuandikwa ni kama vile matokeo yamekuja katika mtazamo wa aina ile. Waliokuwa wanaandikwa sana na ni wale ambao wamefanya kampeni. Alifanya Magufuli, alifanya Edward Ngoyai Lowassa na alifanya Anna Mghwira. Wale walijitahidi na Hashim Rungwe. Kuna baadhi ya wagombea wengine hawakufanya hata kampeni hata Morogoro. Kwa hiyo matokeo yalivyokuja yamekuja kulingana na ambavyo tulikuwa hawa ambao walikuwa na ushindani mkubwa. Yamekuja, ametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Magufuli, alafu matokeo hayo hayo yamepingwa na aliyekuwa anamfuatia Lowassa. Watatu ameyapongeza Anna Mghwira. Sasa kwamba yameakisi uhalisia, wengi walitarajiwa kuona kwamba angeshinda Edward Ngoyai Lowassa kwa sababu labda watu wengi walikuwa wanaenda kwenye mikutano yake, na kwa maana hiyo ushindani mkubwa uliokuwepo kati ya watu kwenye mikutano ulikuwepo kati ya Magufuli na Lowassa, Magufuli na Lowassa. Kwa hiyo sasa hii dhana ya kuakisi unamaanisha uhalisia?
Ndiyo hoja ambayo umepewa wewe.
Hii hoja ndio sasa nakuuliza kama ni uhalisia. Uhalisia bado mpaka sasa hivi matokeo yametangazwa na Tume ya Uchaguzi ambayo kwa kiwango cha mpaka sasa hivi Tume ya Uchaguzi imelalamikiwa na wadau wa uchaguzi wakiwemo mgombea mwenyewe Edward Ngoyai Lowassa ameilaumu Tume ya Uchaguzi kwamba imetangaza matokeo ambayo sio halisia. Lakini pia hata chama cha wanasheria wa Tanganyika na wenyewe wametoa changamoto zao kuona kwamba hata Jaji Lubuva naye amesoma matokeo yanayoonyesha mkanganyiko. Hao ni TLS. Mgombea amelalamika. Kwa hiyo ukiangalia uchaguzi uliofanyika huko, alafu tuangalie na upande wa pili kwa upande wa Zanzibar, bado kumekuwa na mkanganyiko ambao umewacha Watanzania kama kumekuwa kuna butwa, bado kuna watu, kuna wengine wanashangaa, wengine wanashangilia, alafu kuna wengine ambao hawana upande wowote. Kwa hiyo ni hali ya changamoto katika nchi yetu ambayo kwa sasa nimeiona.
Hoja imesimama.
Ndio.
Wewe unaelezea mazingira yalivyo, watu wanayaonaje, lakini hoja imesimama katika uandishi wenu. Nikupe mfano. Mlikuwa mkiandika tsunami, mlikuwa mkiandika mafuriko, unaona?
mafuriko, Ndio.
Mambo kama haya. Na mkiandika tsunami ya Lowassa, mnaandika na tsunami ya Magufuli. Mkiandika mafuriko ya Magufuli, mnaandika na mafuriko Ikafika mahali tukawafanya sasa wapiga kura wawe na wagawanyike sehemu mbili, wako wanaona kwamba kumbe mtu kupata kura nyingi ni watu kuhudhuria katika mikutano.
ya Lowassa. Ndio.
Sasa watu wakawa wanakwenda katika mikutano, lakini wakati huo hamkuweza hata siku moja kutuambia kwamba hapa mnapokwenda katika mikutano, sikilizeni sera zao, Halafu mchambue. Na kitu kusema baadhi mlikuwa mkifanya hivyo, lakini sehemu kubwa hamkuizungumzia hiyo ya uraia, hamkuizungumzia. Na hawa wanasheria ambao wanajitokeza hivi sasa, mwanzo hawakujitokeza na waangalau wakasaidia kuiweka hii hali. Sasa matokeo yamekuja, yanatolewa na tume ambayo wao wanaikubali, ambayo imekubalika ndio yenye uamuzi wa mwisho, inaleta mkanganyiko. Wagombea wanasema kama ulivyosema, mmoja anasema yeye hakubali, mwingine anasema hii ni sawa. Sasa unaposema hukubali nini na unasema nakubali, maana yake ni hii tumefikishwa wapi? Ndipo ana swali linapouliza, je, haya mlioyaandika yamekisi na hali halisi ya matokeo? Umelipata sasa kwa upana zaidi.
Nimekuelewa.
Aha.
Niende taratibu ili nisichanganye sana.
Aha.
Umezungumzia hapa kuhusiana na dhana labda ya wanasheria ambao hawakutoa elimu ya uraia wakati wa na kuzungumzia kuhusiana na masuala ya tume. Kuhusiana na elimu ya uraia niliona kwa mfano kwenye uchaguzi watu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wao walijitahidi sana kuelimisha wananchi kwenye kupiga kura, walikuwepo. Tukija kwenye hii dhana ya uhalisia kwamba kilichotarajiwa ndicho haya, kwa upande wa Zanzibar tuanzie kwa mfano. Zanzibar wengi walikuwa wanaenda kwenye mikutano ya Maalim Seif na mikutano ya Dr. Shein. Kule uchaguzi unaonekana umefutwa. Kwa upande wa bara wengi walikuwa wanaenda kwenye mikutano ya Lowassa na mikutano ya Magufuli. Magufuli ametangazwa kuwa mshindi. Lowassa analalamikia ushindi wa Magufuli. Kwa hiyo hapa bado katika matokeo ya Zanzibar na ya bara hamna uhalisia kulingana na matumaini ya watu walivyokuwa wanaenda kwenye mikutano. Kwa sababu
Hebu Isango, jibu swali, usizunguke. Wananchi wanataka kujua mlichokuwa mkiandika katika kurasa zenu za mbele kwa wagombea hawa na matokeo yalivyotokea yanaona.
izunguki
Achana nao wanasheria ambao uliwatolea mifano na mimi nikawajaribu kueleza, achana nao wengine, achana na hawa wagombea wenyewe walipokuwa sasa, mimi nimeshinda, mimi sikushinda, mimi, achana nao. Nyinyi kama waandishi, yale mlikuwa mnatujaribu kutuletea na yale ambayo sasa hivi mnatuletea yana uwiano?
hayana.
Sasa tujibu, kwa nini hayana uwiano?
Yamekuwa hayana uwiano kwa sababu gani? Wengi walitarajia kwamba yule aliyekuwa anapata wafuasi wengi kwenye mikutano yake ndio angekuwa mshindi, kwa sababu inaonekana kwamba alikuwa anaungwa mkono na wengi. Lakini matokeo yamekuja kwamba yule ambaye labda alikuwa haungwi mkono na wengi ndio ameshinda. Kwa hiyo hizi ndio stori ambazo zimebadilika, kwa sababu ile iliyokuwa mafuriko tsunami, kwa sasa leo ukiangalia magazeti yote kwenye ukurasa wa juu zile tsunami hazipo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hamna uhalisia. Yale yaliyokuwa yanaandikwa kabla ya uchaguzi na yanayokuja baada ya uchaguzi yametofautiana.
Nani alifanya hii isiwe sasa uwiano? Na kwa nini mliweka hiyo ya kwamba mafuriko nini, halafu baadaye huku sasa hayaonekani?
Sawa. Ninarudi kwenye hiyo dhana kwamba tulishakubaliana. Mimi nadhani tukiwa kwenye mijadala hapa hapa, tunachokiandika ni kile ambacho kinakuwa sio cha kawaida. Kama ilikuwa kwenye mkutano wa Angalieni Mpendu, watu wameenda wengi sana, si tukaandika mafuriko kwa Angalieni Mpendu, lakini kwangu watu wakaja wachache, mkaandika sijui kwako wakaandika tsunami, kwangu mafuriko, ili kutofautisha dhana ya wengi wa watu. Sasa hivi imekuja katika watu walikuwa wanaandika, watu wanaandika kile ambacho kimetokea kwa wakati huo. Isingewezekana katika wakati ule ambao watu wako kwenye kampeni, unaona kabisa huyu amepata watu wachache, uandike kwamba amepata wengi, huyu amepata wengi, uandike amepata wachache. Lakini kwa sasa hivi tume ambayo ni ya kisheria imemtangaza John Pombe Magufuli, hauwezi tena kuacha kumwandika huyu ambaye kwa sababu tume imeshamtangaza.
Jenga hoja yako, jenga hoja yako Isango.
Ndio.
Umeandika kutokana na ulivyoona, na hivyo ndivyo wanavyotakiwa mwandishi.
Ndio.
Umeona watu wengi, umesema watu ni wengi.
Ndio.
Umeona watu wachache, umesema watu wachache.
Umeandika watu wachache. Umeona ametangazwa, unaandika ametangazwa.
Okay, sasa tunakuja, bado swali lile ni pana zaidi.
Ndio.
Tunakuja katika kuona watu wengi na katika kuona watu wachache. Siku ya siku ilifika, wananchi wameshameza ile
Ya wengi na wachache.
ya wengi na wachache, wamekwenda kupiga kura, lakini tunaambiwa Waliojiandikisha ni milioni 22
Ndio. 2 point kadhaa.
na point 7 kitu kama hivyo, lakini waliokwenda kupiga kura ni milioni 15.
Milioni 15.
Milioni takriban 5 na ushei au 7 hazipo. Nini hii tafasiri yake? Ndio tunataka kujua nini hii tafasiri yake. Waandishi mnafanya uchambuzi,
Sisi tunafanya uchambuzi na tukija kwenye
nini tafasiri yake? Ndio hiyo tunaleta katika hapa, inakisi
uchambuzi, ilitarajiwa mwaka huu baada ya kuona kwamba kuna watu wamepiga kura angalau milioni 15, hata Jaji Lubuva mwenyewe amewapongeza wapiga kura, na kwenye hili hata Edward Ngoyai Lowassa amewapongeza wapiga kura kwamba walijitokeza kwa wingi, na Magufuli amewapongeza kwamba wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu imeonekana kwamba katika uchaguzi huu wananchi walikuwa na mwamko.
ndio.
Wananchi wamepongezwa na pande zote, tume na wagombea, kila mmoja amejitahidi kwenye hili, hakuna mabishano. Mabishano yamekuja tu kwenye matokeo. Kwa hiyo ukija kwenye hizi ripoti, badala ya kuandika kilichotokea, ukija sasa kwenye kuchanganua zaidi, ndio hizi kasoro zinaanza kujitokeza kwamba labda ama waandishi wa habari ama tume ama mgombea, ndio kasoro moja moja zinaanza kujitokeza kulingana na upande mmoja. Nikianza kwa upande wa waandishi, waandishi wataendelea kuandika kulingana na ripoti hii inatoka wapi. Ripoti ya leo inatoka Chama cha Wanasheria wa Habari Tanzania kuilaumu tume. Ripoti ya jana labda pengine ilitoka kwa Edward Ngoyai Lowassa. Ripoti ya jana pia nayo ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari labda ilitolewa kulingana na taarifa au story iliyotengenezwa na Magufuli wakati anaongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi pale Lumumba. Kwa hiyo mwandishi wa habari anapaswa kuandika haya yote ili kuwajulisha Watanzania wakasome kwamba Magufuli kasema nini, Lowassa kasema nini, tume imesema nini na wadau wengine. Ndio maana ukiangalia kuna gazeti moja limechambua baadhi ya wasomi walioulizwa kuhusu Magufuli. Kwa hiyo wasomi wengine wamemwelezea Magufuli. Baadhi ya wasomi wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kuhusiana kuelezea.